Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiona umepata wazo, jua umepata kazi. Popote pale ambapo unaona ni wazo la kimungu limekuja ndani yako, jua Mungu amekupa kazi. Mungu anavyowapaga watu kazi zinakujaga kama mawazo. Kila wazo ambalo umelipata katika mlima wa Bwana ni kazi tayari. Hii ndio kinachotofautisha watu na watu. Watu wakuu wanapopata wazo, wazo lile linageuka kuwa kazi. Hii ndiyo sababu Isaka alipata wazo akapanda mbegu. Mungu alimwahidi kuhusu baraka, Mwanzo 26:1. Lakini unaangalia Mwanzo 26:12, Isaka anapata wazo, anapanda mbegu, anapanda mbegu, anavuna. Kipimo alipanda kimoja, anavuna kwa pande 100. Maanake ni anapata kazi. Maandiko yanasema mtu huyu akawa mtu mkuu sana. Kumbe Mungu anapokupa wazo, kwa lugha rahisi, wazo ni assignment ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu anataka kukupa assignment fulani duniani, anapitisha kwako kama wazo. Kwa lugha mojawapo ambao sauti ya Mungu inawasiliana watu ni kupitia wazo. Lugha ambayo pia shetani anawasiliana na watu ni kupitia wazo. Unawaza nini inategemea na umeangalia nini, inategemea na unamilikiwa na ufalme upi. Mtu yoyote duniani aliyepata wazo ndio aliyepata kazi. Kila unayemuona duniani leo, tunatumia Microsoft, tunatumia Facebook, kuna mtu alipata wazo akachukua hatua, lile wazo likageuka kuwa kazi. Leo hii dunia inamfahamu Mark Zuckerberg. Dunia inawafahamu waliotengeneza ndege, ni wazo. Simu za mkononi ni wazo la mtu. Kwa kila unapopata wazo, kwa lugha rahisi unapata kazi. Kila unapolipuuzia wazo, kwa lugha rahisi unapuuzia kazi. Kwa kabla ya kuomba Mungu kuhusu kazi, jiulize, je, ukupata wazo? Kama ulipata wazo, in reality ulishapata kazi. Kila mwenye wazo ndio mwenye kazi. Ndio sababu Mungu anasema anajua mawazo yetu sisi, lakini yeye anatuwazia mawazo ya amani. Kumbe mawazo yetu yanajulikanaga kwa Mungu na Mungu anatuwaziaga sisi. Ukiona mpata wazo direct mpata kazi. Sasa wazo hilo limepatikana wapi? Kwenye mlima wa Bwana au limepatikana guest? Inategemea. Limepatikana wapi? Klabu au mlimani? Limepatikana katika wakati wa kumtafuta Mungu au limepatikana katika wakati wa zinaa? Inategemeana. Ila ukipata wazo la kiungu umepata kazi. Kumbuka Azam leo tunayoiona kuanzia Azam Media ni wazo kwamba kwa nini tutoke kutoka kwenye kuwa Azam Foods tuingie kwenye Azam Media. Okay, kutoka kwenye Azam Media kwani tusi expand iwe team, tuwe na Azam Team. Okay, kutoka kwenye Azam Team kwani tusi expand tena? Kondo, ndivyo wazo linavyozaliwa. Ideas zinazaliwa kutokea kwa mtu mmoja. Idea ni kama mimba ya mtu mmoja ambayo ikizaa inaleta matokeo ya wengi. Kama mtoto akiwa tumboni wako peke yako, akizaliwa ni wa kila mtu. Ndivyo hivyo hivyo idea. Idea inapokuwa mawazo, utakapoamua kulitii tu wazo lile, ndo limechukua maisha yako, limebadilisha maisha yako. Kwa unapoendelea kulalamika kwa ubali ya maisha magumu, jiulize, Mungu hajakupa wazo au lilipuuzia wazo? Waliolitii wazo wakafanya ndio wenye matokeo. Ukiona umpata wazo, umepata kazi. Kinachotofautisha mtu na mtu kwenye wazo, kiwango cha maarifa. Baada ya kupata wazo, lazima urudi, nitakuonyesha kesho. Kiwango cha maarifa cha kwanza. Cha pili, urudi kumuuliza aliyekupa wazo. Tatu, intimacy, ukaribu na mwenye wazo. Kwa lugha rahisi, lazima ukubali kuongozwa na mwenye wazo. Namba nne, lazima uamue part of time yako invest kwenye ile wazo. Tano, consistency. Sita, obedience. Saba, faithfulness. Hivi vitu, nguzo hizi saba Muhimu. Nitakuonyesha hatua kwa hatua moja moja. Nazungumza kwa nini mtu aliyepata wazo ndio aliyepata kazi. Umekata tamaa kwa sababu huna wazo. Wazo ndio linalobadilishaga watu. Unakuta mtu alianza kwa kuuza uji pola hizi, anauza uji wa mchele. Baadaye akasema kwa nini sitafute watu wawili? Baadaye huyu mtu anakuwa na matokeo. Unahisi ana bahati, lakini reality kuna wazo alilitii. Kanuni ya utii ni hivi, unavyotii wazo moja linafungua wazo lingine, unavyotii wazo moja linafungua wazo lingine. Nikutakie siku njema. Hello Tanzania, hello Africa.